Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi picha za Aaliyah akiwa na familia ya kwake Diamond Platnumz, akiwa na Mama Dangote, akiwa na Esma Platnumz kwenye shughuli ya Ricardo Momo, mtoto wa Ricardo Momo, 40 ya mtoto wa Ricardo Momo. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hizi picha kuwa zimepostiwa. Watu wanamsema sana, wanaisema sana hii familia kwamba ni kama hawampendi Zuchu, ni kama wameelekezea upendo wao kwa Aaliyah, mwanamke ambaye inadaiwa kutoka na Diamond Platnumz. Na sio kutoka tu, mpaka mimba akabeba, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito ukaharibika. Sasa maoni ya watu ni mengi baada ya hizi picha kuwa zimepostiwa hapa. Huyu akaja akasema wanafiki hao wote hapo, ndio maana Zuchu hana shobo na nyinyi, anajifanyia kazi zake tu. Huyu akaja akasema kwamba na hicho ndicho hawapendi, yani wanataka kila mtu awashobokee, ndio maana hasira kwa Zuchu. Na haka ka mwanamke kapya anasema siku zake zinahesabika. Huyu akaja akasema yani hawa ndo maana Zuchu yupo, ndo maana Zuchu yupo, lakini kwenye sherehe zao uchwara waga haendagi kabisa, ni ufisadi mtupu. Huyu akaja akasema kabisa, yani wanataka watu kama Aaliyah hadi mapochi wawabebee maskini, mdada mzuri akili ndo kanyimwa, njaa mbaya. Huyu akaja akasema kabisa, yani wanataka watu kama Aaliyah wawaburuze vile wanataka maskini. Huyu akaja akasema nyie nao huyo Zuchu munge mjuaje bila Diamond kumpandisha? Hebu punguzeni ushauri kwenye maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wivu kwa familia ya watu. Huyu akaja akasema kwamba ni wanafiki kweli, kwamba ni wanafiki, hebu ache ujuaji na kujifanya mjuaji kwenye maisha ya watu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema ifike muda jamani, muiache hii familia. Unahisi na wao wanataka shobo na watu chefu. Anasema uzuri watu wa Instagram mnaropokaga tu na vipolo vya asubuhi bila kumjua mtu. Ukimjua ndo utaelewa huyo Mama Dangote na Esma Platnumz. Jipelekeni hata kwenye kazi zao. Anasema kwamba mkawajue ili mpunguze makasiriko, maana mna UTI kichwani ka. Anasema watu wasifanye mambo yao chefu. Yakaja akasema kazi kufuatilia maisha ya familia za watu tu, familia zenu. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo uongo, anatamani leo kesho Esma Platnumz amshobokee, ila ndo ngumu. Anaomba na kubembeleza ndoa, anasema ndo mwenye anayeomba na kubembeleza ndoa ndo mwenye shobo. So huyu hapa anasema kwamba sio kwamba eti familia ndo haina kwamba sio kwamba eti Zuchu ndo hana shobo na familia, bali ni familia ndo haina shobo na Zuchu, kwa sababu Zuchu anaomba leo kesho Esma Platnumz amshobokee, lakini ndo hivyo haiwezekaniki. Huyu akaja akasema yani mtu kwamba yani mtu wanakaa kumtetea bila Diamond, sidhani kama wange mjua wapuuzi hao. Okay. Huyu akasema pia kwamba hatutaki kujua hayo, hayo ni yao, tunachokijua sisi huyo mmoja atabaki kuwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na huyo mwingine atabaki kuwa dada wa damu wa Diamond Platnumz, full stop. Hayo mengine sisi hayatuhusu. Huyu akaja akasema hata yeye pia ni mnafiki, shughuli ngapi anafanya na kujiposti juu, mbona hamsemagi? Hebu acheni kupangia watu maisha. So huyu hapa anasema hata Zuchu pia aga anafanya shughuli zake na akina Mama Dangote waga waendi. Huyu akaja akasema sasa mapovu ya nini, kila mtu afanye yake, kwa sababu kwamba ndio kila mmoja afanye yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, hata wao hawana shobo na Zuchu, ndio maana hata kwenye harusi yake hawakuwepo. Huyu akaja akasema pia kwamba kama baba yake alikuwa mshenge na tosha, Ndio maana mama yangu kasha okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba ila Queen D ni mrembo kweli kweli. Huyu akaja akasema nikajua nimeona peke yangu, kwa sababu kwamba sana tuipo natural, wengine mambo mengi, rangi ya dukani, kope, wigi. Yakasema pia kwamba mno, yani huwa hatindi nyusi wala hajichubui, yupo natural ila ni mzuri mno. Hasa hapo ndo hujamuona akiwa live, yani ni mswiti, uongo tuache. Queen Darleen. So yeah, watu wanamzungumzia hapa Queen Darleen kwamba mrembo kweli kweli, mzuri, hana shida. Huyu akaja akasema no makeup but kabaruza, kwa sababu kwamba ndo maana huwa hazeki miaka 40 plus, ila yupo vile vile kwa sababu anajitahidi kutojiharibu ngozi yake. Yakasema pia kwamba sana tu, yani black beauty always. Yakasema pia kwamba kumbe ni yeye, kwa sababu kwamba kweli kwa live ndo balaa. Yakaja akasema da, mpaka na umri umetaja, kwa sababu kwamba nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, ni yeye kweli au ni nani? Huyu hapa akaja akasema kwamba slide ya mwisho, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba ni pambe kama ulikuwepo. Unaweza akasema pia kwamba postini hii picha Wasafi. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mfanyeje, Zuchu tunaye na tunatamba naye. Halafu ukipendwa na mume inatosha, hao wengine watazame show tu. Huyu akasema pia kwamba kuweni naye kwani mmekatazwa? Sasa mbona mnahangaika mkiona watu na mambo yao kinawauma kumbe. Sasa si mmetaka ndoa mshapewa, sasa huku ya nini? Huyu akaja akasema kwamba ukiingia kwenye ndoa utaelewa, ndugu wanaelewana, mume huwa mnafiki tu. Anasema acha kabisa, inauma. Unaona mchepuko na mume wako ako cross na mama mkwe na mawifi na mashemeji, maumivu yake yanaumiza ndani ya moyo. Yakasema kwamba sema Queen Darleen ni mrembo sana mashallah. Mama Dangote kafanana sana na Tiffah. Zuchu tunaye na tunatamba naye. Queen Darleen ni mzuri bwana, yani hana tatuu, muone kwanza hapo alivyotokelezea. Ndio maana Zuchu hataki shobo na nyinyi kwa sababu nyie wote ni wanafiki. Yakasema kwamba hataki shobo na wao hawataki shobo naye. Yakaja akasema Queen Darleen nampenda huyu, Aaliyah ndo mke wa Diamond Platnumz, huyo mwingine anamuingizia pesa tu ili Aaliyah azitumie.